Habari, karibu sana hapa YouTube channel. Nataka nifundishe pair, what are the three best pairs? Kuna mtu kaniuliza hilo swali asubuhi hii, nikaona ngoja ni prepare video ambayo itakusaidia. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kwenye forex trading kuna vitu vingi sana, lakini kuna watu ambao wanajaribu kurahisisha vitu ili kukupa kile unachotaka wewe, sio kile ambacho kinatakiwa. Iko hivyo, ndo dunia ya sasa hivi imekuwa hivyo, because watu ambao wanasema ukweli wanaonekana ni waongo na wanaosema uongo wanaonekana ni wakweli. Nataka nikwambie hivi, hakuna kitu kama best three pairs. Pair, labda in terms of nini, lazima kuwe na vigezo. Ngoja leo nitakuelezea. Nataka nikwambie hivi, hakuna best pairs. Eti kwamba hii pair nikitrade hata mimi nitapata faida kwa sababu mtu fulani anapata faida. No, no, no. Kwa sababu gani? Uzuri wa pair unategemea na trading system yako, ume backtest zile pair kiasi gani na ukajua ni bora kwa sababu gani. Si tunaelewana wazee? Kwa hiyo huwezi ukafika tu sehemu ukauliza mtu best pairs, atakutajia za kwake, unazichukua unaenda unapigwa makofi, kwa sababu una strategy anayotumia yeye na wewe vitu viwili tofauti. Ame backtest, wewe hujawahi ku backtest. Sawa, watu wengi am backtest, ndio shida inaanzia hapo. Una trade bila direction. Ngoja nikwambie, ukitaka kuwa na consistency yoyote lazima uwe na formula. Umenielewa eh? Kama mimi kila trade ninayoingia, mfano kwenye gold, risk to reward ratio minimum ni hii, kwa sababu najua accuracy yangu au win rate ni hii, percentage gain ni hii, na risk percent kiasi hiki. Kila trade lazima uwe unazingatia hivyo vitu. Ukiona unavunja hizo sheria, you cannot be consistent. Utakuwa unasema tu wenzio, unaona loss, unaanza kusema ah, anapataga loss, anapataga loss, lakini mwisho wa mwezi mwenzio ana faida. Anatumia support na resistance tu, ndio anatumia hizo hizo, lakini mwenzio anajua kuplan. Kwa sababu nikwambie, forex imekaa kwenye kuplan. It is not about best strategy sijui nini eh. Haiko huko. Kama ulikuwa unadanganywa, chukua strategy yenye accuracy ya 90%, uwe na poor risk management, una trading plan, hata iwe ya nani, my friend, utabamizwa tu. I'm telling you from experience. Forex haiko kwenye accuracy, haipo kwenye strategy nzuri sijui. Ndio tunatafuta strategy nzuri ili kuwa na accuracy kubwa kwa sababu ina faida kwenye consistency, lakini kama hauna formula, hauna vitu vya kuangalia, ya utaendelea kuwasema watu tu, yaani utakuwa mbea kwa sababu kwenye market kuna wambea wengi sana. Utakuwa kazi yako kusema watu tu, ah, yule anatumia support na resistance, yule anafanya hiki, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki. The guy anatumia support resistance anatengeneza kwa sababu gani? Ame backtest, anajua udhaifu wa ile kitu. Pairs zipi sasa? Kama unataka ku trade pairs ambazo za kuswing, maana yake ni zile high volatility pairs kama gold, US30, NASA 100, umenielewa eh? GBP pairs, tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo usije ukauliza hilo swali three best pairs ni zipi, my friend, it depends, it depends na nini? Inategemea na strategy yako. Sawa, kwa mfano kwa mtu ambaye ana scalp atakimbilia GBP JPY. Sawa, GBP JPY kwa sababu ina kitabia fulani cha kumove, kina kipata ni kirahisi kukimeza. Yaani ukishaona nimefanya huo muondoko mara mbili, maana yake inaendelea na muondoko ule ule. Unaweza ukascalp. GBP JPY ni rahisi kuscalp. Ila kuna jamaa wana scalp hadi gold pia. Umenielewa eh? Lazima ujiulize wewe una strategy gani na strategy yako ina sifa zipi ili uweze kuitumia. Ni strategy ya kuscalp, kuswing, kuday trade au kufanya nini? Umenielewa eh? Lakini pairs zenye volatility kubwa ni hizo gold, GBP pairs. Umenielewa eh? US30 kama index, NASA 100 etc. Na ukitaka kwenda zaidi kwa volatility kubwa, naenda kwenye volatility indices huko. Utakutana na volatility ya 75 inatembea, sio kawaida. Sawa? Kwa hiyo wazee, sio swala la best pairs. Yaani nafikiri pairs za kusaidia kuwa profitable kama hujazi backtest hamna. Hata ukichukua pair ambazo utaambiwa sijui na nani, Hazitakusaidia kwa sababu wewe hujazifanyia mazoezi, hujazi backtest, strategy yake unaijua.